Mambo vipi msamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimejili katika masuala ya kikandanda ama masuala ya kabumbu hapa nchini, kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi na kuomba gusa neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unatazama channel hii, basi na kuomba subscribe ili nawe ujiunge ama ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo, kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe, umesha subscribe, basi utakuwa mwanachama wa channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Fadlu Davids kuhitaji kiungo mshambuliaji yani namba 9 tayari zoezi hilo limeshakamilika baada ya kumshusha ama ya kumalizana na kiungo kutoka katika klabu ya RC Zemamra ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Raja Casablanca, na si mwingine huyu ni Abdelhay Forsy ambaye alikuwa ni mchezaji ambaye alifundishwa na kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Fadlu Davids, ambapo Fadlu Davids hapo kipindi cha nyuma alikuwa kocha msaidizi katika klabu ya Raja Casablanca, hivyo alimfundisha Abdelhay Forsy katika klabu hiyo ya Raja Casablanca, na ndio maana amemuhitaji tena ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari zinasema kwamba Simba tayari wameshakamilisha usajili wa kiungo Morocco mshambuliaji yani namba 10 kutoka katika klabu ya RC Zemamra kutoka katika nchi ya Morocco, ambaye ni mchezaji wa zamani wa Raja Casablanca, ambapo Raja walimtoa kwa mkopo kutoka katika klabu hiyo kumpeleka katika klabu hiyo ya RC Zemamra. Hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids anamhitaji kiungo huyo ambaye alishawahi kumfundisha katika klabu hiyo ya Raja Casablanca, ambaye kocha Fadlu Davids alikuwa kama kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Raja Casablanca. Hivyo Simba tayari wameshakamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 26 tu katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo kocha Fadlu Davids ndiye aliyekamilisha dili hilo la kiungo huyo mshambuliaji Abdelhay Forsy kutoka katika klabu ya RS Zemamra ya chini huko Morocco, ambaye ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Raja Casablanca. Na inaelezwa kuwa kocha Fadlu Davids ndiye aliyependekeza jina la kiungo huyo kwa sababu anamjua vizuri na alikuwa ndiye mwanafunzi wake katika klabu ya Raja Casablanca, ambapo kocha Fadlu Davids alikuwa kama kocha msaidizi ndani ya klabu ya Raja Casablanca, hivyo anamjua vilivyo Abdelhay Forsy juu ya uwezo wake, na ndio maana yeye ndio aliyempendekeza Abdelhay Forsy kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari Simba wamesha maliza swala la Abdelhay Forsy kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Hivyo Abdelhay Forsy ni miongoni mwa wachezaji ambao tutawaona wakivalia jezi nyekundu na nyeupe ndani ya viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku dili hilo likifanikishwa na kocha mkuu wa klabu hiyo kocha Fadlu Davids, kwa sababu anamjua vizuri kabisa Abdelhay Forsy ambaye tayari alishamfundisha katika klabu ya Raja Casablanca miaka ya nyuma, huku kocha Fadlu Davids akiwa kama kocha msaidizi ndani ya klabu hiyo ya Raja Casablanca. Hivyo imekuwa ni rahisi sasa kwa Abdelhay Forsy kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari anafahamiana vyema na kocha Fadlu Davids. Basi hii ni habari kutoka pia katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kukamilisha dili la uhamisho wa Abdelhay Forsy kutoka katika klabu ya RC Zemra ya Morocco. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao watatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Pia alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Raja Casablanca ambaye alikuwa anafundishwa na kocha Fadlu Davids kipindi cha nyuma. Fadlu Davids alikuwa kama kocha msaidizi katika klabu hiyo ya Raja Casablanca, na Abdelhay Forsy alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Fadlu Davids. Hivyo Fadlu Davids ndiye amemleta tena katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhay Forsy kama miongoni mwa viungo matata kabisa wa Kimoroko ambaye anacheza katika nafasi ya namba 10, na mapendekezo ya kocha Fadlu Davids katika dirisha dogo la usajili kuongeza kiungo mwingine mshambuliaji namba 10. Hivyo Abdelhay Forsy amekuwa ni chaguo namba 1 la kocha Fadlu Davids kuhakikisha kwamba anaongoza nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji. Basi hii ni habari kutoka hapa katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wamekamilisha dili la kiungo Abdelhay Forsy ambaye kiungo wa zamani wa klabu ya Raja Casablanca na klabu ya sasa ya RC Zemra kutoka klabu hiyo ambayo inashiriki ligi kule nchini Morocco. Basi hizi ni habari njema kabisa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi na kuomba gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unajiunga na channel hii, basi na kuomba tugusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa na tips kutoka pale katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kiungo Abdelhay Forsy kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo Simba tayari wameshakamilisha dili hilo la Abdelhay Forsy kutoka katika klabu ya Wekundu wa Simba. Hizi ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba kocha Fadlu Davids tayari ameshamsainisha ama ameshamkubali Forsy kutua katika viunga hivyo vya Azam FC. Ni mchezaji wake wa ambaye kuna mfundisha katika klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kutuamini. Kama hujasubscribe basi nakuomba subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Ukisha subscribe habari zote za kufikia katika simu yako mkononi, yani notification.